Ally, tumeona taarifa kutokea, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha usajili na tumeona taarifa kutoka shirikisho la soka nchini TFF
Hili swali ulikuwa unalisubiri.
wameandika kwamba timu ambayo imefungiwa na shirikisho itafunguliwa na shirikisho lenyewe.
Na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA.
Kama na ninyi Yanga ni miongoni mwa zile timu ambazo zilitajwa kwamba zimefungiwa mpaka hivi sasa.
Yeah.
Labda utaratibu upoje, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu kwa wananchi.
Mtoto bana shida yake anaongea sana kizungu. Hello.
Aha, anakuchanganya eh?
Come, come, come.
Anaongea Kiingereza kitupu yule.
Come, come. Hey, come, come, please. 1 minute.
Nataka uzungumze naye.
Sawa.
Uko sawa?
Joe.
Lakini hili swali ulikumbuke uloulizwa.
Say word to just hi and
Hey,
Sogeze mbele.
invite them to the match.
are you serious?
Yes, I'm serious. Yeah.
Guys, get your tickets. It's probably the best spectacle, entertainment, football. You've got it all in one day for the price of like nothing. So yes, support the boys, support the local boys. They've got amazing stories. It's your own. We've got players from Mwanza, Arusha. We've got players from Dar. We've got players from Mbeya. So come and support the local boys. They've been here for the past how many weeks? Like 4 weeks. Training for this match. It's a big one to play the biggest team in Africa. So yeah, thank you. Thanks, Ali.
Yeah, good. Thank you.
Amesemaje?
Wewe ndio umemwita.
Amesemaje?
Amesema kwamba amefurahi sana kukutana na mimi na alikuwa ananiona tu kwenye TV miaka yote, alikuwa anatamani tukutane. No problem.
Ndoto yake imetimia.
Tuta arrange, we arrange the marriage, no problem.
Jamani.
Katoka South Africa huyo mtoto.
Ndugu yake Skudu.
Ametoka South Africa.
Amekuja na program hii ya Safari Lager.
Kwa kina Makudu Bela huko.
Kudubela. Ana kizungu fulani hivi kimetulia.
Ana slang sana.
Na slang nzuri. South Africa huyu.
Kama cha Skudu. Ali, sasa jibu swali.
So karibu.
Jamani. Ali, unakumbuka swali lenyewe?
Ali, unakumbuka swali?
Yaani hii program imeleta vitu vingi.
Unakumbuka swali?
Imeleta mechi, burudani na wenda pia imeniletea mke.
Na burudani. Burudani.
Pamela humtaki tena.
Acha sasa Pamela, wewe slang hii imetulia hii. Pamela sasa ataelewa tu mwenyewe kwamba nimekuja kuoa huku. Hata ni kitu cha ujue sometimes ni uelewa tu wa mtu. Yaani unamwangalia tu mshindani wako mwenyewe unakubali. Unasema sasa mtu kama hivyo rafiki yangu kweli, afu kweli. Safi, jambo
Ali, turudi sasa kwenye swali
Alijibu sasa
limeisha.
letu.
swali. Maana umeliruka sana.
Swali gani ulikuwa unauliza wewe?
Nimekuuliza kuhusiana na taarifa ya TFF ambayo inasema kwamba timu ambayo imefungiwa, yes.
Kufungiwa.
Kwa sababu wananchi wanauliza
Ile taarifa ya TFF ni taarifa sahihi kabisa. Wala haina shida yoyote. Walichokifanya TFF wameelezea taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa FIFA, club na mtu anayedai kama mchezaji. Yaani vile vilivyoelezwa pale ni vitu sahihi kwa sababu wanayeweka ban ni FIFA, wanaofungulia hiyo ban ni FIFA, na mchezaji akishalipwa kiutaratibu anakuwa na siku zisizozidi 5 za kuthibitisha malipo yake. Ni kitu kile kile ambacho nilikizungumza mimi jana wakati natoa taarifa yetu Young Africans kuhusu hili jambo. Kwa ndani ya hizi siku 5 Lazarus Kambole atakuwa ameconfirm kwa sababu tayari FIFA imeshathibitisha kwamba tumetuma zile proof of payment. Alafu baada ya hapo tutakwenda sasa kufunguliwa hicho kifungo, na kauli yangu mimi ilikuwa very clear kwamba sasa hivi hakuna kesi yoyote ambayo inadaiwa.
ambayo klabu inadai.
Umeelewa? Lakini nikawaambia tunazo 5 days za FIFA kuverify kwa mchezaji, na wamesema kama hatajibu wao watatupa go ahead ya kuendelea. Unajua watu wengi ambao wamelivamia hili jambo, wameliingilia hili jambo kwa kiherehere, wameingilia hili jambo kwa kuwashwawashwa. Ni watu ambao wana wasiwasi na gharika ambayo GSM amelipitisha msimu huu. Watu ambao wameliingilia hili jambo la kufungiwa kwa kiherehere na kuwashwawashwa ni watu ambao wana wasiwasi na gharika kubwa ambalo Ghalib Said Mohamed amelipitisha kwa dirisha la usajili. Kuna gharika limepita ambalo ziko clubs na wachezaji wetu hawajawagea barua bado. Yaani ni kama hawaamini kwamba hii movie imeshafika mwisho. Unaweza ukawa unaangalia movie, maandishi yanapanda, mtangazaji, mshika kamera, sijui. Yaani kama huamini movie ndio imeisha.
Safari imeshakwisha. Mpeni barua yake huyo kijana aje kwenye ndoto zake, ndoto ambazo kila mchezaji Afrika Mashariki na Kati anatamani kuzitimiza. Yaani hamuoti, ndio ukweli.
Wachutaji wenu kwa hiyo kutoka kwa timu
Yaani watu walioliingilia hili jambo, watu walioliingilia kwa kiherehere, wanajua kabisa Yanga gharika ambalo wamelitengeneza itatupitia. Unajua, ogopa sana binti yako akija kukwambia anataka kuolewa, alafu hajakwambia anayeoa ni nani.
Anaondoka
Watoe hizo barua kwa sababu jambo limekwisha, hawana mkataba naye tena. Kwa hiyo cha kufanya ni kutoa tu barua, yaani isiwe discussion ndefu kwamba yeye kwa unaondoka kweli, anaondoka kweli.
huyo mchezaji anaondoka.
Maana ni kama hawaamini, yani kweli, yani unaondoka kweli kabisa, yani kweli, ni kweli anaondoka, anakuja Yanga, anakuja kupata burudani.
na anakoenda,
Yes.
Huyu ambaye umemuishi birthday.
Ah, sijui sasa, wewe usinichanganye mambo. Nimekuambia.
Nimeona haijawahi kutokea ile kumuishi.
Mimi yes, kwa sababu mimi ni kocha wa Dickson Job. Morogoro yo, mji kasoro wapi?
Bahari.
Bahari. Tuna mechi Jumamosi tarehe 22 hii inayokuja hii. Katika wachezaji wangu yupo Clatous Chota Chama na nikamuishi birthday pale. Sio mtaalamu. Chama ni software ya football. Yaani umeona kwa mfano watu wakiwa wanatengeneza hizi na nini hizi. Kuna kitu inaitwa software ambayo inabidi iwepo kitu kiweze kufunction. Kwa hiyo ndio function yenyewe ya mpira. Yaani software ndo Clatous Chota Chama. Kwa mimi kama kocha wa team Dickson Job nikasema huyu kijana muishi birthday na nimwambie atoke Zambia aje Morogoro mapema, watu wanasubiri burudani. Bas.
Huyo kama kocha wewe barua yake umeshaipokea?
lakini uliandika wananchi.
Ah, wewe mnachanganya story. Nazungumza wapi tabasamu au mnazungumza story yangu ya mwanzo?
Mwishoni uliandika wananchi wanamsubiri wafurahi.
Mchezaji wako.
Yes, kwani Morogoro kuna ng'ombe? Morogoro kuna wananchi she wanamsubiri wakafurahi.
Na uanze kununa herufi kubwa.
Ah, nyie sasa waelewi, maswali yenu yanakuwa yanaenda hivi yani. Haya yapo zigzag kama mtu anashona na mkono.
Yani tumefurahia ile taarifa unajua eh?
Tumefurahia.
Birthday. Sasa taarifa nimwaelezea na nikawaambia kwamba kuna gharika linapita.
Birthday na mechi ya hisani.
Na walioliingilia hili jambo usifikiri wanapiga kelele mengi ukafikiri kama wanapenda, ni kelele za hofu, kelele za wasiwasi kwamba hivi ni kweli anaondoka, na mimi niko hapa kuwathibitishia kweli anaondoka na tumemchukua sisi. Ndio maana nikawaambia ukiwa mzazi una roho mbaya, binti aikwambia nataka naenda kuolewa afu mjui sasa bwana harusi ndo nani. Kama mzazi unapagawa hivi, unaona huyu tena anaenda kuolewa na nani, unafikiria maadui zako na nini. Yupo tayari. Yupo tayari na tutamtambulisha kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Tarehe 1 wananchi wasubiri.
Hivi imagine hiyo siku kilele cha wiki ya wananchi. Imagine.
Anavua jezi nyekundu anavaa njano huko.
Avage jezi nyekundu. Imagine. Tap.
Ndio picha zitasambaa kwenye majengo.
Emfunga. Unajua hata wao kinachoumiza ni hicho. Yaani wakifunga macho, wakivalia hawaamini. Hivi ni kweli?
Ndio maana picha zitasambaa kwenye majengo.
Wakifunga macho pap, wakifungua, ni kweli.
Anaondoka.
Niwaambie hiki ni kama kifo.
Kwani kwa alikuwa tengeneza
Kimeshafika wakati wake. Yaani tunachosubiri hapa ni mchimba jeneza haje, mleta mbao haje, na msubiri shekhe amalize swala aje. Kifo hiki tayari ambacho mnahangaika nacho, tunajua nini kinachowauma, ni hofu tu. Na nimesikia wameanza Yanga baada ile barua, Yanga mabingwa wa kudaiwa.
Akasema ni kikundi cha vikoba.
Yaani niwaambie ukweli, tunadaiwa kweli, tunadaiwa, na msimu ujao tuna madeni makubwa matatu.
Wanauliza hiyo ni timu au kikundi cha
Yaani si kila msimu tuna madeni, na msimu ujao madeni mengine matatu nimeyatamka. La kwanza deni letu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hilo deni la kwanza ambalo Yanga tumelibeba. Deni la pili ni kumtambulisha yule bwana kwenye wiki ya wananchi 100%. Hili ni deni wana Yanga wanataka tuitimize na tutaitimiza mwaka huu. La tatu ni kumfunga Kolo goli 10. Zimekuwa 7, wana Yanga wametaka zifike 10.
Naongezeka.
Kwa hiyo deni tumelichukua kama viongozi. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa madeni na mwakani tuna madeni hayo matatu.
Sasa mbona tumeambiwa kwamba wachezaji ambao wanasajili wao watakuwa na level kucheza La Liga?
Nani?
La Liga.
Wachezaji ambao watawasajili wao kule watakuwa na level ya kucheza La Liga.
La Liga ipi? Mngeuliza.
Na nyinyi mna mpango.
Shida yenyewe mkienda muulizi La Liga ndo nini?
Sasa mtawezana nao kweli La Liga huko?
La Liga ipi? Yani mngeuliza.
Si ile mnaoshirikiana nao nyie.
Hiyo hiyo.
Labda.
Ile mnaoshirikiana nao.
Unajua La Liga hiyo ni ligi. Pengine mtu anamaanisha labda ligi ya
Ndio wachezaji wanakuwa na uwezo wa kucheza ligi
Akina Mbappe
Botswana huko.
la ligi.
Akina Mbappe
Yaani ile ya Hispania hiyo.
Na ni swala la muda tu.
Sasa
Sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi.
Ila nakumbushia hawaoti.
Ndio.
Ni kweli tumemchukua.
Alikuelekea kuelekea Morogoro hapo tabasamu kuna jambo?
Hamuoti, yani hamuoti.
Ni wakwe
Ni kweli tumemnyakua.
Sawa.
Yani fumba macho, unajua kinachoogopesha ni hicho. Yani mtu kama unaoga nje hivi, unakuwa yani ni kweli. Yumo.
Kuelekea Morogoro wapi tabasamu kuna jambo?
Wape tabasamu. Sasa hivi nimemtambulisha mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube. Nimeanza kumtambulisha injini ya timu Adolf Mtasigwa. Unajua Adolf huyu kwa ambao waliwahi kumshuhudia Michael Carrick akicheza mpira ndio Adolf Mtasigwa. Uwezo wake, akili yake ya control team yuko vizuri yule kijana. Kwa mimi kocha ambaye najua mpira nimeanza kumsajili yule. Alafu nimeenda kumchukua Prince Mpumelelo Dube atacheza juu. Kwa hiyo sasa hivi natangaza
Kwa nini unaanza na wachezaji waliotoka kule alafu?
nyuma wote.
tu usajili wangu Morogoro. Katika kitu ninawaka nacho Morogoro, Team Dickson Job tunapata matokeo. Na nitumie fursa hii kuambia wadau wa Dar es Salaam, Jumamosi asubuhi